Wewe unasema unaelewanisha upinzani yote. Nchi gani utaelewanisha upinzani? Ukumbuki juzi ulikuwa naibu wa rais, deputy president, na rais akaenda nje akakuacha hapa, kondoo za ndugu zako zikavamiwa. Hata ikiwa hukukuwa ni wewe, ungejua ni nani anavamia hizi kondoo hapo hapo. Riggy G, hukusema ya kwamba ni nani amevamia hizi kondoo, na wewe ukawa kama raia mwingine anataka kuchungwa. Sasa wewe utakuwa unaongea sauti ya watu aina gani? Kumbuka huyu rais, huyu kondoo zake zilikuliwa, yeye alikuwa rais, na akiwa rais yeye akatoa mwelekeo kwake ni anataka pande hii. Wewe ukakataa, ukatuambia malaika ndiyo hule. Tukaenda kwa huyu malaika, kufika huko tumeona ni kusulubishwa. Sasa saa hii ndio unataka kutuambia ati barabara mzuri ndio hii? Nauliza, je, wa Kenya, huyu Riggy G, nyinyi mtakubali ya kwamba awaelekeze barabara? Si hata akiwaelekeza barabara atawaelekeza barabara gani? Riggy G ni kama mwenye riadha ambaye anakimbia vizuri, ako na gold medal, lakini ana viatu vya kukimbilia. Nje ukiweka miba pale mbele, akikanyaga ile miba, si atakaa chini? Si wa nyuma atamshinda? Sio gold medal itapotea kutoka kwake? Wananchi wa Kenya, si itapotea kutoka kwake? Riggy G wacha arudi nyumbani, avae viatu, waelewane na ndugu yake. Yule kondoo zilipotea, wakuwe kitu kimoja. Riggy G akikuja katika platform ya politics, ndugu yangu Riggy G ako na uwezo wa kuweka mtu na kumtoa, hiyo ni ukweli. Lakini makosa anakimbia bila viatu, anakimbia wakikosana na ndugu yake. Hata Biblia yasema ya kwamba